Haleluya, haleluya. Tukiwa bado kwa utangulizi wetu, tunataka tuongee somo letu ambalo linaitwa Deliverance ya kweli. Neno deliverance inamaanisha nini? Deliverance maana yake ukombozi. Deliverance maana yake kuokolewa, maana yake kuponywa, maana yake kufunguliwa, maana yake kununuliwa. Ukombozi maana yake kufunguliwa. Kufunguliwa maana yake nini? Kufunguliwa ni kuondolewa pingu. Kufunguliwa, kuondolewa pingu, kuondolewa vifungo. Ulikuwa umefungwa na kamba, unafunguliwa. Kwa tafsiri nyingine, unaondolewa vizuizo vinavyokuzuiza ushindwe kutembea ama ushindwe kusonga mbele. Unaondolewa vizuizo ama unafunguliwa kamba ambayo inaweza kukuzuia usisonge mbele ndani ya wokovu ama ndani ya biashara ama ndani ya miradi ama ndani ya kufanikiwa. Ni kuondoa ngome, ni kuondoa laana, kuondoa magonjwa ama kuponya magonjwa ama kuondoa tabia mbalimbali mbaya ambazo zinaweza kukuzuiza usisonge mbele ama usiishi maisha matakatifu. Kwa ufupi, hiyo ndiyo neno deliverance ya kweli. Haleluya. Katika Agano la Kale, neno deliverance ama kukombolewa ni kuokolewa kutoka kwa maadui, kutoka mikononi mwa adui, ama ni kukombolewa kutoka mikononi mwa adui, ama ni kukombolewa kwa magonjwa au kwa utumwa. Katika Agano Jipya, ukombozi kiroho inamaanisha msamaha wa dhambi ama kushinda nguvu za giza. Haleluya! Kwa hivi kuna mistari mingi ambayo ninatamani kusoma. Ukisoma Zaburi sura 107 mstari wa 2, Biblia inasema hivi: wakombolewa wa Bwana waseme hivi, aliowakomboa toka mkono wa mtesi ama adui, na kuwakusanya toka nchi, toka mashariki na toka magharibi, toka kaskazini na toka kusini. Yaani wakombolewa, waliokombolewa waseme, aliowakomboa toka mikono ya mtesi. Unaona, ukisoma hiyo mstari ya 10 kwa hiyo hiyo Zaburi, ama hata nikianza katika mstari wa 5, waliona njaa na kiu, nafsi yao ikalegea ndani yao, kisha wakalia kwa Bwana katika taabu yao, akawaponyesha.
katika huzuni zao, kwa sababu ukombozi ni kupona ama kuponyeshwa. So aliwaponyesha. Nikisoma mstari wa 10, wao walioketi katika giza na katika kivuli cha kufa, waliofungwa katika taabu na chuma, kwa sababu waliasi maneno ya Mungu na kudharau shauri lake aliye juu. Kwa hivi wanashuka, akashusha moyo wao kwa taabu, wakaanguka, wala hakuna wa kuwasaidia. Wakalia kwa Bwana katika taabu yao, akawaokoa toka huzuni yao, akawaokoa toka giza na kivuli cha kufa, akavunja vifungo, akavunja mafungo yao. Hey. Watu wakashukuru Baba Bwana kwa ajili ya wema na kwa ajili ya kazi zake za ajabu kwa wana wa watu, maana amevunja malango ya shaba na kukata mapingo ya chuma. Wapumbavu wanateswa kwa ajili ya kosa lao na kwa ajili ya maovu yao. Nafsi yao inachukia kila namna ya chakula, na tafuta mahali kwingine wanaokaribia malango ya mauti. Kisha wanalia kwa Bwana katika taabu yao, naye anawaokoa toka huzuni zao. Anatuma neno lake na kuwaponya. Niruke tena na watoa wao wanaoshuka baharini, lakini naweza achia hapo. Katika hii chapter ya Zaburi, Psalm chapter 1, 107, hiyo chapter inaongea maana ya deliverance kwa lugha tofauti tofauti. Imeleta kama ukombozi, imeleta kama kupona, imeleta kama kuokoka, kuokolewa, imeleta kama kufunguliwa. Imetaja maneno yote hapa kwa hii chapter. Ukisoma kwa makini utapata hiyo maana yote ikiwa hapo. Anawafungua kwa pingu. Unaona sasa unapata hiyo maneno ya ufungulifu. Anawaponya kwa taabu zao, kwa huzuni zao. Unaona uponyaji pale. Unaona sasa mambo iko hapo. Anawaokoa kutoka taabu, naona wokovu pale. Haleluya! Kwa hivi hivyo ndio tutatembea tuweze kuelewa deliverance ya kweli. Na tumesema kweli, na tumesema ya kwamba neno deliverance ilitoka ndani ya neno wokovu. Wokovu ndiyo mama ya ukombozi. Wokovu inamaanisha ukombozi, inamaanisha kutakaswa, inamaanisha kuoshwa, inamaanisha kufunguliwa, inamaanisha so deliverance ni suteme ya wokovu. Haleluya! Kwa hivi kile ninachotaka kukuambia na kukushauri mpendwa, wewe ambaye haujaokoka na ambaye umeokoka, jinsi vile unaweza furahia somo ya wokovu, vile unavyotamani kujua somo ya utakatifu, vile unavyotamani kujua somo ya kulindwa, vile unavyotamani somo ya uponyaji, hivyo hivyo somo ya ufungulivu ama ukombozi inakufaa Na unafaa uifuate na uifuatilie, kwa sababu hii ni sehemu yako. Hii ni chakula yako wewe uliyeokoka. Hii ni chakula yako. Kwa hivi mpendwa, bado tukiwa kwa introduction, nataka kukuhimiza, kukuambia kwamba uwe tayari na uifurahie hii somo ya deliverance ya kweli. Haleluya! Oh, haleluya! Praise be to Yeshua. Praise be to Yeshua. Oh Jesus. Kwa hivi tutaishia hapo kwanza kwa introduction ya leo. Ninaamini kuna kitu kimeanza kuja kuja kwako, eh? Kimeanza kuja kuja kwako. Ninaamini utabarikiwa tena sana. Kwa kesho tuonane tena tuchambue hii somo katika jina la Yeshua. Amen and amen. Be blessed. Abraham Padon Kakule from Nairobi, Kenya. Barikiwa sana. Amen.